Na mtazamaji, viongozi vijana wa chama cha DCP Nairobi wamewasuta waziri mkuu wa zamani Raila Odinga na Rais William Ruto kwa kuingilia mchakato wa kumng'oa mamlakani Gavana Sakaja, wakitaja kuwa hatua hiyo itawanyima wakazi wa Nairobi kupata maendeleo inavyostahili. Walisema wakazi wa Nairobi wamebaki nyuma kwa muda mrefu bila maendeleo, huku taka zikiwa hazidhibitiwi kote jijini na mifumo ya maji taka kukwama chini ya uongozi wa Gavana Sakaja. Aidha, waliongeza kuwa Nairobi ina miradi mingi iliyokwama licha ya bajeti kubwa alionayo Sakaja, lakini ni kama ameshindwa kuhudumia wananchi pamoja na urejeo wa majangili mjini.
Imewekwa
We call upon the president and the former prime minister to uphold the rule of law and to live up to the letter and the spirit of the constitution by allowing the MCAs to exercise their constitutional role.
Je, nataka kuuliza president, last week ulituambia kwamba utachukua jukumu la kuwaleta wale ambao ni wafisadi, ambao ni members of parliament, utawaleta kwa judgment. Je, au ma MP na ile kitu yenye unaongea kwa media, je, ni tofauti na ile yenye unafanya?
I want to tell Sakaja that he should be responsible and take up his responsibilities, because when we look at bursaries, he stopped giving out bursaries like the last 2 years, yeah? The projects are still, they're not, he's not even paying contractors. So how is he expected to be working and he's not even taking care of his own people?